Sasa kulikuwa kuna majaribio ambayo yaliisha mwaka jana kati kama hicho ya program moja inaitwa WEMA Maize, Water Efficient Maize for Africa. Kwa hiyo yale ni majaribio ya mahindi ambayo yalikuwa yanaweza kustahimili ya ukavu tuseme, na pia yalikuwa yanaweza kustahimili mashambulizi ya wadudu specific kwa mahindi. Kwa hiyo kuna majaribio yalifanyika na data ishakusanywa, sasa hivi nadhani wako kwenye analysis. Na majaribio yanakuja katika stage tofauti. Kwanza kuna ile unafanya maabara tu, unaanza kutengeneza ya tuseme hiyo strain ya mahindi ambayo itakuwa inastahimili. Kwa hiyo unacheza cheza maabara pale nini. Then kutoka maabara inabidi unajaribu kwenye watu wanaita screen house, ambayo ni kama ni maabara kubwa zaidi, lakini inakuwa very enclosed space. Naangalia tu, je, kwanza kitu changu nilichojaribu kinaota, na je kama kinaota kinaonyesha hizo sifa ambazo nilikuwa natafuta, vitu kama hivyo. Alafu sasa unaenda kwenye kitu kinaitwa confined field trial, CFT. Hiyo ndo unaenda kwenye eneo kubwa zaidi ambayo linatakiwa lifanane na mazingira halisi ya kama kwa sababu ni kilimo, kwenye kulima inapokuwa. Kwa hiyo maana yake unakuwa una eneo kubwa, una ardhi kubwa, kwa hiyo afu unakuwa unatenga maeneo ambayo umeweka mahindi yako ya majaribio na mahindi ya kila siku ambayo yanatumika kila siku na unalinganisha. Sasa hiyo WEMA ilifika level ya CFT ambayo ilifanyika pale Makutupora Dodoma. Kuna eneo kabisa limejengwa kwa ajili ya majaribio hayo, na ndio ilikuwa inafanyika pale, na ndio walimaliza mwaka jana kati. Kwa ndio walimaliza hiyo kazi, na baada ya kumaliza sasa hivi wako ndio wanajaribu kuchakachua data, kuzijua, yani kuanalyze tuseme data, kuelewa yani kama inafanya kazi kwa kiasi gani, kama kuna madhara. Ili kuweza kufanya kila kitu kuna sheria lazima zifuatwe na kuna vibali unapata, ambayo vibali vinatoka ofisi ya makamu wa rais, wizara inahusika na mazingira, ndio wanahusika na kuratibu hizi kazi. Kwa hiyo ili hata uanze kazi lazima uombe kibali. Kwa hiyo ili uanze kazi maabara, ukishapata kibali cha kufanya maabara, kwanza wanakagua maabara yenyewe utayofanyia, utaweza kweli ku contain chochote kisije kikatoka nje bila wewe kukusudia, kama hivyo. Kwa hiyo wakishakagua, wakishakubali, ndio unapata kibali, unaweza ukaleta vitu ukaanza kazi. Ukishamaliza maabara, ukitaka kwenda screen house unaomba kibali kingine. Wanakagua eneo utalofanya. Wakishakubaliana nayo ndio unapata kibali. Ukitaka kwenda kwenye CFT hiyo kama Makutupora, unaomba tena kibali. Na kibali kile unaomba sio hicho tu, inabidi ufanye, Kiswahili sina hakika, lakini environmental impact assessment ambayo lazima ufanye kwa sababu hilo eneo si liko kidogo wazi zaidi. Kwa hiyo lazima uonyeshe kwamba hautaharibu mazingira pale, hautaleta madhara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka ukipitia michakato yote hiyo ndio wanakupa kibali cha kwenda sasa. Na mimi sikuelewa, yani mtu anapo connect trial na kuharibu seed system. Yani hiyo mpaka leo mimi sijaielewa how, yani how is that related? Nachojua a trial is research based na kuna controls. Yani hata kama trial is successful, yani hata hiyo WEMA wakija wale wanasayansi wakisema it was very successful, bado sio kwamba eti watatumia yale mahindi wataanza kuyasambaza. Hapana, kuna procedure tofauti kabisa mpaka uje kwenye marketization. Na kwa hiyo ile trial yote, kila product pale ishachomwa moto na serikali imesimamia hicho kitu. Kwa hiyo hiyo presence of a trial does not affect directly the system wanavyodhani. Ndio maana mimi nikawa nashangaa hiyo correlation imekujaje, kwa sababu the same way kwenye drug discovery tunazunguka tunatafuta madawa kutoka miti, kutoka majani na kadhalika, lakini uweze ukasema kutafuta madawa somehow ina disrupt healthcare industry. For me it doesn't make sense. I think it's conflating two issues. Kwanza, the issue when it comes to a lot of this research, na sio tu kwenye GMO seeds, hata unaiona kwenye issue ya vaccine sasa hivi tukiongea chanjo, ni kwamba the assumption is we will always be importing these technologies.
Now it's true mpaka sasa hivi kweli we are importing a lot of the technology, hiyo sikatai, lakini it could be 5-10 years down the line we have our own scientists developing whether it's GMO crops, etc. Mfano mzuri, hiyo GM cassava ni local scientist walitengeneza, ambayo iko bado haijavuka lab stage, lakini ni local project ya local scientist. Yes, waliomba funding abroad, lakini ni local scientists walifanya hiyo kazi na tena employed by the government. Yeah? So there is a chance 5 years down the line, especially if we encourage research, of having our own local researchers develop these technologies. Now, currently, kuhusu seed sovereignty, so I'm not much of an economist, kwa hiyo siwezi comment sana, ila maybe you can look it up. Mpaka sasa hivi, do we not import seeds? So that's the question. And what's the proportion ya seeds that we import vis-a-vis what we produce ourselves? That is the issue. Kwa hiyo mkulima mfano na at least the picture that I have in my mind kwamba mkulima anapotaka kununua mbegu anaenda anakuta kuna variety zipo nyingi sasa hivi ambazo zinatengenezwa na plant breeding, zile conventional plant breeding. Sasa ikitokea umeruhusu GMO kwamba it's another variety itakuwepo pale, labda Mon ngapi au sijui Wema sijui ngapi ipo pale. Kwa hiyo anaamua mwenyewe kama anataka kutumia hiyo ya GM au anataka kutumia hizi za kila siku anazozoea. Na akitumia kwa mfano ya GM mwaka huu haijamletea manufaa anayodhania yeye, anaacha, anarudi kwenye ile ya zamani. Kuna arguments kwamba nadhani the thinking is kwamba the GM seed will be very expensive. Kwa hiyo then most likely mkulima wa kawaida hatoichukua, right? Unless kilimo kimlipe sana, yani inabidi kuwe kuna the payout should be much bigger to invest kwenye GM seed. Kwa hiyo hatoichukua, itakuwepo kwenye market, haitauza. That also happens. Na pia issue nyingine ambayo nadhani waga this kind of this philosophy waga na conflate ni kwamba when it comes to GMOs, whether the products or GMO crops or whatever, it's on a case by case basis. Yaani kwa mfano, huo una nchi ambayo labda inajitosheleza kwenye kuzalisha mahindi, afu mimi labda ndo naambiwa ni shauri kwamba uingie kwenye GM mahindi. Why? Sababu tayari tunajitosheleza, it doesn't make sense. Unaona? Kama lakini una scenario ya kwamba imetokea great drought au something, au kumetokea attack ya wadudu fulani na kuna GM variety ambayo inaweza ka protect against hao wadudu, that's a different scenario. Unaona? Haya, hiyo ni kwenye food crop, lakini kuna saa zingine mtu anaweza kufikia kwenye cash crops ambapo it's the risk are not directly to be ingested, na pia the cost of herbicides au pesticides zinazotumika in cash crops kwenye environment nini ni kubwa. You can think about, okay, maybe we move to a GM variety which will reduce our pesticide load, therefore other downstream problems za kutumia pesticides zinapungua. And then kwa sababu sio chakula, it's just for textile industry or for export, it's a different issue, which is kind of what Sudan did. Sababu Sudan wao walihamia kwenye inaitwa BT cotton na wakapunguza the use of pesticides by thousands and thousands of metric tons, na pia yield wakaongeza and for them it's a good cash crop earner, for them, foreign exchange earner. So kwa hiyo you can think about this. Lakini pia issue nyingine, nchi za jirani sasa hivi kuna nadhani Kenya, they're about to move into BT cotton. I think so. Walikuwa na plan kabla ya issue za COVID-19, sasa sijui sasa hivi plan yao ilikuwa lini, lakini within a year or so. Rwanda, they think of going into potatoes, GM potatoes, kwa sababu whatever challenges they're facing. Now, if we are in the scenario kwamba in our neighboring countries, the chance of having seeds moving across, even that not through necessarily through the formal means, ni kubwa. We have mfumo wa kuprotect mbegu za asili, yani tuna hizo Genetic Resource Center ipo nadhani Arusha kama sikosei, ya serikali na maintain, na pia wakulima pia waga wana maintain zao, Pia kuna makampuni yana maintain na even on a global scale kuna maintenance of genetic seeds iko nadhani north of Scotland somewhere in the Arctic, they keep almost all the natural seeds that are there. Kwa hiyo maintenance of nani za asili zipo. The other issue what I noticed when I interact a lot with anti-GMO kwamba I think they have little faith in the systems in place and the scientists waliopo. Yani kama vile hawaamini kwamba wanaweza kumaintain hivyo, which is sad kwa sababu we have, yani, I'm not, sisemi kwamba tumejitosheleza, yani tumefika level ya first world country whatever, lakini we have a good crop of scientists, we have facilities as well za ku monitor na kudeal na hivi. Kwa hiyo whatever risks that are there, tayari kuna watu tayari washafikiria na tunajaribu kutafuta njia za mitigate. It could be these arguments are there, lakini direct relation ya kwamba ukiplant GMO hapa manake nani inapotea. Kwa hiyo because once Kenya nani start planting, does that mean sisi mbegu zetu zitapotea somehow? Kwa sababu wakianza BT cotton na sisi huku tuna plant cotton, what does it mean? Kinachokosekana ni uelewa wa science, yani kwa watu wengi, sababu ukifuatilia hiyo mjadala kuna ambao wanaamini wakila vyakula vya GMO itawabadilisha DNA yao. Sasa this is way far-fetched, yeah? Lakini ndo anachoamini, na sababu ya kuamini hivyo ni uelewa wake wa sayansi tu ambao uko mdogo. Kwa sababu ukifikiria, unajua mimi ndo maana nadhani nilikwambia kwamba mimi actually utaalamu wangu uko zaidi kwenye GMO, kwenye afya. Na funny enough, hata ukiangalia kidunia, whether ni hakimiliki hizi ambazo za bioteknolojia, whether ni products zilizopo, sekta ya afya ina products za GMO nyingi zaidi kuliko hata sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ina, yani ukichukua ki global scale nadhani ni 4%. Asilimia zaidi ya 55 ni kwenye sekta ya afya, ingine ni kwenye sekta ya viwanda. Unaona? Lakini unaisikia kelele zaidi kwenye kilimo, kwenye afya usikii. Yaani kuna mtu ana kisukari, kila siku anachoma insulin. Insulin yote iliyopo duniani, yote GMO product. Kwa hiyo mtu yote mwenye kisukari popote pale duniani anayotumia insulin anatumia GMO product. Kila siku anachoma kwenye damu. Kwa hiyo hiyo haogopi itabadilisha DNA. Ila anaogopa kila chakula ambacho kinameng'enywa kwenye utumbo mpaka kianze kutumika, somehow hiyo ndio itabadilisha DNA. So how we get to that, nadhani ni issue ya uelewa sana. Haya, chanjo kwa miaka mingi sasa hivi, miaka karibu 20, chanjo nyingi zimehama kutoka ya mfumo wa zamani wa matengenezo ya chanjo kuhamia mfumo wa GMO. Kwa hiyo unapokuta kwa mfano, nadhani ulisikia miaka 2-3 iliyopita kwa kuna chanjo ya malaria ambayo itaanza kutumika Malawi wapi. Ile ni GMO product. Wamechukua viprotini vya malaria, wameviweka kwenye protini ya virus, wamecombine recombinant, watawapa watu. Chanjo za hepatitis B, homa ya ini, ile ni pure GMO product. Hii chanjo za COVID unazosikia ambazo zinatumika Marekani sasa hivi, UK na wapi, ni either pure GMO itself au a product of GMO. Na ambacho mimi najaribu kupigana nacho, na nadhani mimi najaribu kupigana ni ile kupotosha habari, especially habari za kisayansi, kwa sababu habari za kisayansi zina complications zake, ni ngumu na hivi vitu kama hivyo, lakini sasa kuzipotosha zina madhara yake zaidi, yanakuwa makubwa zaidi, ambako in the long run, kwa sababu kuna siku itafika, labda imefika, labda imetoka, kuna that's you call kusikia golden rice, eh? Ni mchele ulitengenezwa ambao ulikuwa una vitamin A, kwa sababu waligundua maeneo kama India, Nepal, wapi ambako walikuwa wanakula sana mchele, ila kulikuwa kwa sababu ya umaskini na hali na vitu kama hivyo, walikuwa hawapati vitamin A ya kutosha. Kwa hiyo watu wanapata matatizo sana night blindness na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema okay, tengeneze GM rice ambayo itakuwa ina vitamin A tayari. Kwa hiyo mtu akila anaipata. What happened was campaign against GMO ilikuwa nzito, wakashindwa kurelease. Kwa hiyo it was golden rice, nadhani mimi niko undergraduate, nasikia iko tayari, lakini it never helped anyone, haikuweza kuuzwa popote simply because watu walikampenia kwamba hii, yani ukila hii umekwisha. So my advice is research, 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 research. Sababu bila research we will not only for capacity building, enhancing, lakini hata sisi wenyewe ku develop things for our own challenges. Sawa. Watu wa kilimo watakwambia zaidi wana challenge gani, na labda wakifanya research kwenye hizo area they'll find more things. Na pia lakini tunapofikiria issue ya industrialization kwa mfano, we need raw materials for the industries. Ndio. Kwa mfano leo unataka kutengeneza biofuels na unataka kutumia whether ni mahindi au uyoga kwa ajili ya eti uyoga, sorry, mahindi au nani, mhogo kwa ajili ya biofuel. Je, can we produce enough conventionally for biofuel production ya kuweza ku make, yeah, profitable venture? Inawezekana tunahitaji go into high yield systems and GMO could be one of them, kwa sababu tusifikirie kilimo tu kwa ajili ya chakula. Kilimo ndo hicho hicho kinacholisha viwanda, kilimo ndo hicho hicho kawa cash crops kwa ajili ya foreign export. Kwa hiyo there are so many aspects. Kwa hiyo kwa vyakula vya kila mtu, of course you can stick to organic farming or conventional and maybe inaweza ikalipa, lakini ukifikiria kiwanda labda ambacho leo kikianza kuproduce biofuel seriously ni kwamba itachukua mahindi yote, yaani hata watu wa chakula watakuwa hawana maybe then, na ndio maana inawezekana hizo nchi zingine zilimove huko. Yani sidhani mimi, sidhani kwamba hata corporations want profit, yes, lakini profit inatokana na nini? People have to buy the product, si ndio? Kwa hiyo kampuni hizo kubwa zinazoogopwa hazikumove into GMO kwa sababu zinataka kuua mtu, zilimove kwa sababu that was where the profit was. Kulikuwa kuna wana biofuel industry, wana sijui high fructose corn syrup industries, wana industry kibao ambazo zinachukua mahindi mengi. Wakaja labda wakaona conventional production ya mahindi haiwezi kukidhi viwanda plus watu. What do we do? We can genetically engineer ili kuimprove yield ili iweze kutosha watu na viwanda. And that's how, and science has always been like that. Yani hata haya mahindi unayoona leo, ukionyeshwa original hindi lilivyokuwa 10,000 years back before agriculture started, huwezi kulitambua. Kwanza it was toxic, it did not look anything like what you see today, lakini it took breeding za kawaida za kuichange mpaka imefika level hii. Ukionyeshwa nini ndizi, yani karibu kila kitu tunachokula leo, ukionyeshwa how the original plant looked like or the original fruit or product looked like before man became an agriculturist, it looked very different. Na ndo maana yani kama ukisoma, wakati tunasoma historia tunaambiwa early man alikuwa hunter gatherer. Kwa nini? Kwa sababu there was nothing that was, yani vitu vya kula kutoka kwenye earth vilikuwa vichache sana, unaweza ukavila vilivyo. Kwa hiyo ni bora uhunt mnyama ule mnyama. Polepole walivyoanza kuvidomesticate na kuvibalia viwe more edible, viweze kupikika, viweze kulika, ndo unaona settlements zilianza, civilizations zilianza in Mesopotamia, Egypt, wapi huko kokote, because they were able to settle and start using them. And that's what agriculture has always done for over 10,000 years. Kwa hiyo hata haya makampuni I agree with you kwamba lazima tuwe cautious. We've seen the power of corporations in doing wrong, for sure. Lakini pia yani makampuni hayaamki yanawaza kwamba tuue watu, kwa sababu ukiua watu that means no profit for them. Ni kwamba kulikuwa kuna challenge kwamba sasa hivi mahindi hayatumiki chakula tu, yanatumika kula, kulisha mifugo plus viwanda. Conventional production, ukizingatia kuna climate change, kuna wadudu, kuna nini, inaleta challenge kwamba hatuwezi kukidhi these three sectors. Kwa hiyo labda tuki genetically engineer higher yield with less cost of input, tunaweza tukakidhi hizi sectors. Na the same with us. Turuhusu wanasayansi waangalie, okay, tunataka industrialization, Viwanda vingi vinategemea agriculture input. Viwanda vya nguo vinategemea pamba, viwanda vya nani, kama unatengeneza alcohols unategemea whether ni mahindi, ngano au nani, mhogo. Viwanda vya madawa vinategemea nani, pharmaceutical, hizi natural products kutoka kwenye plants. Unaona? Kwa hiyo inawezekana under normal conventional production hatuwezi kukidhi viwanda plus kukidhi lishe ya mifugo plus kukidhi lishe ya binadamu. Unaona? Especially since population tunakuwa, mifugo inaongezeka na pia viwanda inahitaji kukidhi watu wengi zaidi. Kwa hiyo sasa, oh, how do we want to go that route kwamba okay, hatu plant lakini tu tuna import, lakini sasa wao wanakuambia kwamba they don't plant GM, lakini yani as long as kuna nyama inatoka UK, inatoka wapi, imekula lishe ya GM. Yeah, research, research, research.